Huyu mama sasa anauza bandari, anauza misitu, anauza hifadhi. Kwa watu bado, ila hayuko mbali. Tusikate tamaa, tusimkatie tamaa.
E bwana Tundu Lissu tena, huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo yuko tena huko Mara, amefanya mkutano wa kihistoria na wachimbaji wadogo wa madini. E bwana, amezungumza masuala mengi sana kuhusiana na uwekezaji katika migodi. E bwana, na kuelezea adha zinazowakumba hao watu. Lakini zaidi amevujisha siri kubwa sana, akieleza za ndani kabisa kwamba ni kwa nini wachimbaji wadogo wanakutana na tabu nyingi. E bwana, tumsikilize Tundu Lissu akivujisha siri hizi, lakini akizungumza mambo mengi, mambo lukuki. E bwana, nivuta nikuvute.
Huko Guta mko poa? Amko poa eh? Shida nini? Shida mwekezaji. Shida mna sisi, mama anaupiga mwingi. Eh? Nani kama mama? Eh? Si ndio utaratibu huo? Tunaambiwa nani kama mama, sio? Eh? Sasa naomba tusikilizane. Rais wetu anamiliki madini, anamiliki wanyamapori, ndio maana wanawauza. Anamiliki misitu, ndio maana wanaiuza. Anamiliki mpaka samaki. Rais wetu anamiliki kila kitu cha kwetu. Rais wetu hana tofauti na wafalme wa Ulaya ya karne ya 16, 17, 18. Walikuwa wao ndio wamiliki wa nchi na watu wake. Rais wetu leo anamiliki nchi na sisi pia. Ndio maana anaweza kuuza bandari. Mnaelewa? Nakumbuka Magufuli alikuwa anasema hela ni ya kwake. Anatembea kwenye safari zake hivi, anatembea na box limejaa manoti, akifika kama hapa hivi anaangalia nani ana shida na kutupia. Rais atembeaje na hela namna hiyo? Anagawa hela kama peremende. Eh? Kwa sababu anafikiria ni za kwake binafsi. Hasa marais wa aina hii wenye madaraka ya aina hii ndio hawa wanadalali nini, wamekuwa madalali wa wazungu kwenye rasilimali zetu. Mkapa aliuza dhahabu yote, Kikwete ameuza mafuta na gesi yote. Huyu mama sasa anauza bandari, anauza misitu, anauza hifadhi. Kwa watu bado, ila hayuko mbali. Tusikate tamaa, tusimkatie tamaa. Mnaelewa? Ukienda Magu si hapo mbele. Kuna mahali kuna biashara inafanyika ziwani. Kuna watu wamepewa nini, wanafuga samaki ziwani. Eh? Wametengeneza nini? Eh? Wametengeneza vizimba hivi katikati ya ziwa, au sio? Kuna Mtanzania anaingiza uso pale. Eh? Sasa hiyo ndio inayokuja sasa kwenye maziwa. Hawa China hawa watakabidhiwa nini? Maeneo ya kufuga samaki. Halafu wewe na kamtumbwi kako utaenda wapi? Utapita wapi? Na watakuwa wanalindwa na mapolisi wenye bunduki na wana hela za kumhonga mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, RPC, OCD, mkuu wa kituo, za kumhonga hakimu ili ufungwe. Unaenda wapi? Mnanielewa? Mnanipata wachimbaji wadogo wadogo wa Guta?
Kwa hiyo tukishamalizana na CCM tunabadilisha sheria ya madini, tunabadilisha na katiba mpya, tuondoe huyu mfalme katika jamhuri. Sisi nchi hii, sisi sio nchi ya kifalme, sisi ni jamhuri. Lakini marais wetu wamekuwa na mamlaka kama wafalme wa karne zilizopita za Ulaya. Tunahitaji kuwarudisha hawa wafalme hawa, wafalme uchwara hawa au malkia uchwara hawa, kuwarudisha kwenye ubinadamu wao. Sisi ni jamhuri, sawa sawa. Tukifanya hivyo tutakuwa salama. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Mnanielewa? Sasa nyie kama wachimbaji mnalo jukumu la kusaidia kwenye haya mapambano ya kutengeneza hii nchi, sawa sawa. Hebu fikirieni, hebu jiangalieni mlivyo wengi. Ni wangapi mna kadi za Chadema hapa? Naomba unyoshe mkono. Naomba unyoshe mkono. Kama huna hela na huna kadi, manake wewe huna msaada kwenye nini? Kwenye huu ukombozi. Labda kwenye kuongeza idadi tu. Manake siku moja Mama Maria Nyerere alipelekwa kwenye nini? Kwenye mkutano mmoja wa Magufuli, akasema sisi tumeletwa kuja kuongeza hesabu tu. Kwa hiyo unaweza, faida yako ni kuongeza hesabu. Wanachama sio wengi sana. Sawa sawa. Kama wanachama sio wengi sana, manake ni kwamba hatuna nguvu bado ya kumalizana na CCM. Ni sawa sawa? Kama huwezi kumalizana na CCM mwaka ujao kwenye vijiji, shida hazitaisha hapo. Mnanisikia? Kwa hiyo wajibu wako wa kwanza ni kujiandikisha kwenye hili jeshi la Chadema. Mnanielewa? Wako hapa wanaandikisha hapa. Sawa sawa. Ni shilingi 2500 kwa mwaka. Ukitoa 2500 upate kadi ya kisasa ya chama, utakufa njaa? Mtakufa njaa nyie wachimbaji? Ila utakuwa umejiongeza katika nini? Katika hili jeshi. Tunahitaji tuwe wengi. Tukiwa wachache hatutaiweza hii CCM. Tukiwa wengi hawatatuweza. Sawa sawa. Kwa wajibu wetu wa kwanza ni huu, kujiongeza kwenye nini? Kwenye jeshi hili. Mwaka ujao tunapoenda kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa na vitongoji, tutafute viongozi miongoni mwetu hapa. Kuna watu wazuri humu, mnawafahamu nyie, mimi siwafahamu. Waambieni wagombee nafasi za vitongoji, za vijiji, za halmashauri. Tuanze kumalizana na CCM huku chini. Tukiwakata miguu 2025 watasimama. Sasa huo ni wajibu wetu hapa Waguta. Sawa sawa. Mimi nitakuja baada ya uchaguzi mkuu, mchaguzi wa vijiji mwaka ujao, nije nione mmetekelezaje huu wajibu wenu. Mkiwaachia CCM wakashinda, manake mnataka shida zenu ziendelee. Mnanipata? Na mimi nawaapia zitaendelea. Mkiwachagua shida zenu zitaendelea. Mkiwaondoa shida zenu zitaanza kupungua. Mnanifahamu? Tukiwaondoa mwaka ujao kwenye vijiji na vitongoji, tunawasubiria kwenye ubunge na udiwani na urais. Mnanipata? Sasa huko nako itabidi tujipange. Sawa sawa. Tumalizane na CCM ili tumalize hizi shida nyingi. Ukiwa mchimbaji kama nyie, mkigundua dhahabu tu, si mlima nani, dhahabu ikishaanza kutema huwa ina habari zinasambaa haraka sana, unakosea.
Watu wakishaanza kuwa wengi tu wanaojua kula mali, na wao wanapata habari. Unanifahamu? Na wao wanapata habari. Wakipata habari wanaenda, wao hawaji hapa, wanaenda Wizara ya Madini, wanaenda kupata makaratasi. Unanifahamu? Wanaenda kupata makaratasi. Nyie mmegundua dhahabu, mnachimba, wao hawaji hapa, wanaenda Dodoma siku hizi. Zamani walikuwa wanaenda Dar es Salaam, siku hizi wanaenda Dodoma kwa kamishna wa madini, wanaenda kuchukua makaratasi yanayosema kwamba machimbo ya Guta ni maeneo yao. Wanaenda kuchukua kitu nyie mnafahamu sana, inaitwa PML, au sio? Wanaenda kuchukua PML. Eneo mlioyagundua nyie, mnayochimba nyie ni ya kwao. Nyie mnachimba hapa, hamna habari. Kumbe watu wanamilikishwa nini? Wanamilikishwa maeneo, machimbo mlioyagundua wenyewe. Wakishamilikishwa machimbo mlioyagundua nyie, siku hizi wanaenda kutafuta watu wanawaita wawekezaji, wawekezaji wa China. Hawaleti wazungu mara moja, wanaleta Wachina. Wachina wanafanya uchimbaji mdogo kama wa kwenu. Wazungu wanachimba kama Bulyanhulu na Geita na Nyamongo na kwingineko, unafahamu? Haya ya kwenu haya saizi yenu ni Wachina. Kwa wanakwenda wanaingia mikataba na Wachina. Wakishaingia mkataba na Wachina wanapewa hela, wanapewa hela nyingi kwa bei ya karatasi tu, kwa gharama ya kugawa karatasi tu wanapata hela nyingi sana. Halafu wanaenda kwa DC, wanaenda kwa mkuu wa mkoa mara nyingine, wanaenda kwa RPC, wanaenda kwa OCD, halafu mnaletewa maafa, mnaletewa vita, mnaletewa vita. Nyie mliyegundua kuna dhahabu na kuanza kuchimba, badala ya kukimbilia Dodoma, nyie mnahangaika mnachimba hapa, mnaletewa karatasi hii hapa, karatasi hii hapa. Ndio mchezo unaofanyika nchi hii na umefanyika kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Umefanyika kwa miaka zaidi ya 30. Bulyanhulu uliko ule mgodi mkubwa ule, yalikuwa machimbo ya wananchi kama haya. Ya Bulyanhulu ndio yalikuwa makubwa zaidi katika nchi hii. Kikwete akiwa waziri akayagawa kwa Wakanada. Mnanifahamu? Geita yalikuwa machimbo kama haya. Kikwete akiwa waziri, Kikwete aliwahi kuwa waziri wa madini na nishati. Msije kama hamjui niwaambieni. Mnanifahamu? Leseni ya wazungu walipewa Bulyanhulu na Kikwete, na walipewa Geita na Kikwete. Mnanifahamu? Lusu Nzega pale karibu na mji wa pale Nzega ndogo wameshamaliza sasa hivi, wamemaliza kila kitu, wamekimbia. Palikuwa na machimbo makubwa sana ya wachimbaji wadogo pale. Kikwete akiwa waziri chini ya serikali ya Mwinyi, by the way, ilikuwa sio Mkapa. Kikwete akawapa wazungu wa Australia. Kwa hiyo mahali popote ambapo wazungu wamejenga mgodi wa dhahabu, Popote katika nchi hii yalikuwa machimbo ya wachimbaji wadogo wadogo, na waliyanyang'anywa kwa namna hii ambayo nimeieleza. Mnagundua nyie, mnaanza kuchimba, wajanja wanakimbilia wizarani, wanapata makaratasi. Wakishapata makaratasi, wanahonga waziri, wanahonga mkuu wa mkoa, wanahonga mkuu wa wilaya, wanahonga mapolisi, wanahonga kila wenye nguvu wanakamua maziwa, nyie mnashika mapembe. Sawa sawa, eh? Nyie mnashika mapembe, wenye nguvu, eh? Na ng'ombe akishachinjwa nyie mtakula makongoro, wenye meno watakula steak. Sawa sawa. Kwa naposema kwamba nikikuta wachimbaji wadogo nashindwa kulia au kushangilia, sababu yake ni hiyo. Sababu yake ni kwamba nikiwakuta hapa, najua kwa sababu ya hii historia ya zaidi ya miaka 30, najua kwamba mko hapa kwa muda, mko hapa kwa muda tu. Si bendera nyekundu imeshawekwa? FFU huwa wanatembea na bendera ya aina gani? Eh? Bendera nyekundu, sio? Kwa hiyo ni vizuri muelewe hiyo, msije mkakaa mnadanganyana kwamba kuna kitu hapa. Siku akiamua mnakwenda, taondoka. Bulyanhulu waliua watu, walifukia watu ndani ya mashimo, watu zaidi ya 60, fukia kabisa ndani ya mashimo, nanifahamu? Na wameua watu kila mahali ambako kulikuwa na wachimbaji wadogo, wamewafurumusha kwa nguvu. Hiyo ndiyo historia ya nchi hii. Hii ndiyo hali halisi ya nchi hii. Mnanielewa? Sasa hiyo ni nje ya machungu mnayokabiliana nayo ya kila siku mnapochimba. Si mnachimba hapo? Eh? Ukitoa mifuko 100, eh? Mrahaba mifuko mingapi? Eh? Mifuko 7. Sawa, tuchukue 7 au 9. Ehe. Baada ya hapo mwenye leseni mifuko mwenye leseni karatasi haji hata na sururu, anakuja na kipande cha karatasi. Mifuko mingapi? Mifuko 20, 28. Ehe. Ehe. Mwenye shamba eh? Mwenye shamba mingapi? 2 au 10? Haya. Kwa 10 anachukua viwili. Moja, eh? Haya, twende taratibu tu. Mlinzi ngapi? Eh? Mlinzi ngapi? Suluhisho la kwanza la matatizo ya wachimbaji wadogo wa nchi hii ni kumalizana na CCM kwanza. Kumalizana nayo. Unaweza ukaachana nayo ukaiachia madarakani. Mimi nasema tumalizane nayo. Tumalizane nayo. Ikiendelea kutawala, mtaendelea kuhangaika, mtaendelea kuumizwa. Kwa jukumu la kwanza, kama tunataka hali zetu ziwe na nafuu, jukumu la kwanza ni kumalizana na CCM. Sawa sawa. Tukimalizana na CCM tutamaliza haya matatizo, na nitawaambia tutayamalizaje.
Tawaambia tutayamalizaje. Sheria ya Tanzania, sheria ya madini, sheria yetu ya madini kama wadhamini ya nani kama, na kabla yake ilikuwa mali ya Tanganyika kama wadhamini. Hayo maneno hayo ndio mzizi wa fitina. Mnanielewa? Kama tunataka hali zetu ziwe na nafuu, jukumu la kwanza ni kumalizana. Yote katika nchi hii ni mali ya umma chini ya udhamini. Sheria ya Tanzania, sheria ya madini, sheria yetu ya madini inasema hivi, sheria yetu ya madini inasema hivi, madini yote katika nchi hii ni mali ya umma chini ya udhamini wa rais kwa niaba ya Watanzania. Ni mali ya umma chini ya udhamini wa nani? Wa rais kwa niaba yetu. Hayo maneno hayo ndio mzizi wa fitina. Mnanielewa? Kwa nini? Sheria inaposema kwamba kitu fulani kiko chini ya udhamini wa mtu fulani, mali hii ni ya udhamini, maana yake halisi ni kwamba huyo mdhamini kimsingi ndiye mmiliki. Mnanielewa? Hii nchi ilikuwa chini ya Waingereza, sio? Kwa miaka 41 baada ya vita ya kwanza ya dunia. Tulikuwa chini ya Waingereza, tulikuwa chini ya udhamini wa Waingereza. Waingereza walipewa Tanganyika kama wadhamini, lakini kwa vile mdhamini ni sawa na mmiliki, Waingereza walitutawala kama vile tulikuwa koloni lao, sawa na Uganda, sawa na Kenya, sawa na makoloni yao mengine yote, kwa sababu mdhamini kisheria hana mamlaka tofauti na mmiliki. Kwa sheria inaposema rais ni mdhamini wa madini kwa niaba yetu, kimsingi ni mmiliki wa madini. Kwa hii dhahabu hii ni ya nani kama mama? Ya nani kama? Na kabla yake ilikuwa mali ya yule mjomba wa Chato. Na kabla ya hapo ilikuwa ya Kikwete, kabla ya hapo ilikuwa ya Mkapa, na Mkapa ndiye aliyeuza kwa wazungu yote. Mnanielewa? Sheria yetu ya madini inasema madini yetu ni mali ya rais kimsingi. Kwa suluhisho la kwanza tukimalizana na CCM ni kubadilisha hiyo sheria. Madini yanatakiwa yawe mali ya ukisema ya Watanzania manake jayagundua nina haki sawa nayo. Mimi siwezi kuwa na haki sawa na wewe unayeyachimba. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi sichimbi, nakuaje na mali sawa na wewe? Madini yanatakiwa yawe mali kwanza ya wenye ardhi, ya wenye. Kama hii ardhi ni ya kwangu, ardhi ni ya kwangu pamoja na vilivyomo kwenye ardhi. Sasa hivi sheria inasema udongo wa juu unaolimalima huu ni wa kwako, cha chini humu ambacho kina thamani kubwa zaidi cha rais. Mnanifahamu? Kwa sheria iseme wenye ardhi ndio wenye madini. Ukigundua madini kwenye ardhi ya mtu, mnajadiliana na mwenye ardhi, anakuruhusu uchimbe, mnakubaliana, sio? Ukiwa na utaratibu wa aina hiyo, wenye ardhi watafaidika. Sasa hivi kwa utaratibu huu, Ukikutwa na ole wako, ukikutwa na dhahabu shambani kwako utaondolewa sawa na nyie wachimbaji wadogo wadogo mnaenda kuichimba. Na mimi nimeona mambo mabaya sana katika nchi hii wakifanyiwa hao waliokutwa na dhahabu mashambani kwao. Watu wameondolewa kinyama sana kila mahali. Mi niliona kwa macho yangu uliko mgodi wa dhahabu wa Geita leo, liliko lile shimo refu lile, palikuwa na kijiji pale kinaitwa Mtakuja, kilivunjwa mbele yangu mwaka 99 mwezi wa 3. Mnanielewa? Kwa hiyo sheria iseme na ardhi ni mali ya mwananchi anayeitumia na vilivyomo. Anayegundua madini akubaliane na mwenye ardhi, sawa sawa, namna ya kuchimba, namna ya kugawana faida yake, au sio? Pili, sheria iseme kuna machimbo ambayo yanatakiwa yawe ni kwa ajili ya wananchi wa kwetu tu, sawa sawa. Na ukweli ni kwamba sheria ndivyo inavyosema ya sasa, lakini shida ni CCM. Hizi zinazoitwa PML, Primary Mining License, hizi ni leseni zinazotolewa kwa ajili ya Watanzania tu. Mchina anakujaje hapa? Mchina anakuja kwa sababu CCM hawajawahi kutii sheria yoyote isiyoendana na maslahi yao. Kwa haya wananchi nao, wananchi ni nyie na wana vijiji na halmashauri leseni hata asilimia wa wazungu kwenye rasilimali. Sisi sio nchi ya kifalme, sisi ni jamhuri. Mkuu wa kituo za kumhonga hakimu ili ufunge yuko mbali. Samaki, rais wetu anamiliki kila kitu cha kwetu. Pata. Sasa fikiria wenye mashamba yao wapate asilimia, serikali ya kijiji, kwa sababu mgodi huko kijijini kwetu, ipate asilimia, halmashauri ya wilaya yetu, kwa sababu mgodi huko wilayani kwetu, ipate asilimia, serikali kuu nayo ipate asilimia. Hiyo itakuwa mbaya? Itakuwa mbaya? Si itakuwa sawa? Kwa hilo la tatu, eneo linalohitaji kubadilishwa, mnanifahamu? La nne linalohitaji kubadilishwa ni kushughulika na rais. Huu umiliki wa madini wa rais.